Simu hapa. Anaenda kama Said Said.
Mfumo wa maji au mfumo wa
Huu mtu wa system sasa.
System hivi, system charger.
Bana Said karibu kwenye XXL.
Shukrani sana.
Ni muda kidogo eh?
Ni muda.
Kwa sababu unajua mara baada ya tuonani kidogo pasi simu kwa sipokelewi.
Mtu alikuwa got simu.
Bwana we, simu ilikuwa mbali, simu kaiacha da, yuko zake Morogoro.
Siku nzima alikuwa apokee simu.
Hivi ni siku nzima?
Alikuwa apokee simu kabisa.
Au busy.
Na sio za kwenu.
Au kuna majukumu mengine alikuwa anayafanya labda.
Utofauti wa the way ambavyo unatumia muda wako na anavyotumia Said ni tofauti. Nafikiri tunaelewana.
Ndio.
No one is better than you.
Kwa mujibu wa kitabu.
Kwa mujibu wa kitabu, mwandishi wa kitabu ni Mnigeria.
Sunday Adelaja.
Sunday Adelaja. Asante kaka yetu, author wa vitabu Bwana Sudi Brown.
Sunday alitimiza miaka 50. Akaamua atoe vitabu 50 kama zawadi ya birthday yake kwa watu.
Vyote vilikuwa vipya.
Kavitoa vipya. Kwa hiyo alipotoa hicho kitabu cha No One is Better Than You, katoa na vingine 49.
Na mtoto wake ana miaka 13, ana vitabu zaidi ya 20.
Mtoto wake
ana miaka 13.
Kwa familia ni waandishi.
Vitabu zaidi ya 20.
Nani Saidi mtoto wake ana mwaka mmoja, hajaonana na mtu yoyote.
Ajitahidi mwanani.
Yo,
Si mkata, unajua ulikuwa ukiingia Instagram ni kama hivi nikitoka nje wananiua.
Oya,
haiwezekani.
Ulikuwa unaogopa.
Hapana. Unajua mimi hiyo siku nimechelewa kuamka. Ndaro ananipigia simu. Hiyo siku nilipokea simu ya Ndaro. Ndaro ananipigia simu. Unajua Ndaro kwake na kwangu ni karibu. Ndaro mpaka mara nyingi akiwa na shida anakuja nyumbani direct. Sasa alipoona ananipigia simu akasema kuna nini? Napokea simu ya Ndaro. Ndaro ananiambia wewe umeingia Instagram. Instagram kuna nini? Mimi ndo naamka ndugu yangu.
Saa ngapi hiyo?
Mida kama saa 4 fulani hivi. Mimi ndo naamka. Ananiambia muingia. Nawasha Instagram yangu. Imestaki kwanza.
Naona
mbona wameongezeka watu 5,000. Nikarudi kukagua Ile app loco.
followers.
Au kuna video imetoka. Vitu vyetu zile hidden files.
Kwani unarekodi vitu?
Sasa umesema wewe. Baada ya kuja kuangalia ikiscroll hivi
mitusi tu.
Saidi jana amezingua. Jana amezingua. Nikarudi kuangalia show. Huenda nilizingua kweli. Kila nikiangalia sioni. Nikaamua kuwatafuta viongozi waliokuwepo jana kwenye show. Nikaomba wote radhi. Sasa wenyewe walipokuwa wanashtuka kwamba naomba radhi ya nini? Akasema mbona hizi taarifa mbili tofauti?
Au ulikuwa umewaka ule usiku?
Hamna, yani
alikuwa mzima. Na sisi ambao tulikuwepo pale alituchekesha tu sana.
Kwa sababu mimi wa kwanza kumcheki alikuwa ni KR. Nikamcheki Dr. Tulia. Dr. Tulia akaniambia hamna shida. KR sasa akaniambia piga kina Mtoni Mavunde wote. Nikarudi huko.
Pote ya pote.
Wengine mtajua wenyewe kwamba
nikisha confirm huko au nikamwambia Instagram endelee na project yenu.
Lakini wakati upo kwenye ile event, wakati unamaliza pale kufanya ucheshi wako pale, hakuna comment zozote ambazo ulizipata labda kutoka kwa watu pale pale baada ya kumaliza kwamba
sasa ndio maana nasikia, ndio maana nakwambia, unajua mmoja wa waandishi, sitaki kumtaja, mmoja wa waandishi wakubwa ambao wameanzisha ile program ya mimi kesho yake asubuhi. Yeye alinifuata pale baada ya show akaniambia best performance ever. Sasa asubuhi nilipokuta yeye ndo kapost wa kwanza, nikaa sielewi Alafu yeye jana ndo wa kwanza kunipongeza kabla mtu yoyote.
kwamba umezingua.
Sababu alianza yeye akaja engineer Elsa.
Au ungempa muda kidogo labda angemwambia lakini
hamna, yeye alinifuata akaniambia best performance asubuhi alipokuja. Nikasema bro vipi, mbona kama bora mawengi sasa?
Ulimcheki?
Hapana, mimi sikumcheki kwa sababu hata nikimcheki haisaidii kitu, vitu kwa vishaenda.
Mwandishi
Yeye angekuwa kama ni jambo la kusolve yeye ndo angenicheki. Bazangu Millard Ayo mbona alinicheki?
Mwandishi wa media gani?
Millard akwambia mtu wangu wa nguvu
Hii ni amplifier.
Hapana. Millard alisema kwamba inabidi niongee na Said nimfanye ajisikie afadhali.
Ya, na Millard alinipigia simu mara tatu.
Alikuwa nadhani eti nikiongea naye labda nauli kujinyonga, baadaye ananipigia tena kuhakikisha.
Uko salama mdogo wangu?
Ila Millard mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana sana.
Sema kwenye haya maisha kiukweli.
Akasema alikuwa anaongelea jinsi gani yani kujikuta umekuwa attacked na watu siku ulimwengu una akasema da sijui atakuwa anaendelea vizuri kwa sababu hiyo situation mimi naijua.
Alafu ulimwengu wote unakuangukia rafiki yangu.
So alikuwa na concern sana sana sana.
Okay. Ya hali ya juu.
Na katika situation kama hizo unakuta na watesi ndo wanaanzisha, alafu unajua wana slide humo humo.
Wanapata mserereko.
Una watesi wengi mzee baba.
Hawatesi hawakosekani. Watesi hawakosekani kwa mtu yeyote. Kila mtu ana watesi.
Kwako wewe unadhani kwa nini wapo kwako?
Yani unajua mimi issue ambayo nilikuwa najiuliza ni moja. Ile show yangu ni show yangu ya pili mbele ya Mheshimiwa Rais. Kuna vipindi vimegeuza kabisa mada ya vipindi, mada nikawa mimi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Ila hivyo vipindi XXL si watu wa maana mmenyoka.
Kasoro XXL.
XXL tulikusema, tukasema umejipata.
Tulizungumza.
So kama ilikuwa ni show ya pili watu wameweza kugeuza vipindi vikawa vyote vinaniongelea mimi.
Natania.
Kwani kwenye show ya kwanza kugeuza vipindi? Kwani show ya kwanza kama vile walikuwa waone kilichoendelea? Issue ni kama watu walikuwa wanataka nichekeshe. Show ya kwanza ilichekesha, wangeongelea kama walivyoongelea juzi. Alafu kama issue ya pili, alafu unajua mimi mpaka sasa hivi sijaelewa Tanzania kosa langu ni nini. Kwa sababu ngoja, mmoja ya mtu ameniambia kwamba kosa lako ulikuwa overconfidence.
Yani.
Huyo mtu aliniambia mimi nilikuwa overconfidence, akaniambia Leonardo kilichomwangusha alikuwa hana confidence.
Sababu mnatuchanganya.
Sasa mbona waje?
Sasa sijajua mpaka sasa hivi wanataka nini. Ningekuwa sina confidence ningesema tu kama wanavyosema Leonardo. Mimi ningekuwa kama ninasema nimekuwa overconfidence, sijajua Tanzania walikuwa wanataka nini.
Kitu gani?
Alafu kama ni issue ni kuchekesha, Leonardo alichekesha, si ndio? Kama watu wanataka mtu aliyechekesha, kwa nini tusingedili na Leonardo mimi mkaachana na mimi kwamba huyu akuchekesha basi. Eliud aliperform pia. Hamna aliyemuongelea Eliud.
Na wote big respect walifanya
Shida hapo kuna
Hapo kuna sasa issue kama ni mimi, kuna watu wameperform wengine wawili.
vizuri. Walifanya vizuri wote.
Yaani kwa nini watu wote wamekuja kwangu?
Watesi hao.
Hao ni watesi.
Yaani unajua katika hali ya kawaida tu kwenye maisha, kwa level yoyote utakao kuwepo, lazima binadamu tupate cha kuongea, au sio?
sasa
Kwa level uliopo tuna cha kuongea. Ukipatia tuna cha kuongea.
Ukikosea
Sio ukikosea. Kama fine, kwa macho ya wengine wakiona umekosea, tunapakusemea, tuna cha kuongea, umenielewa? So it's either upande punda tutakusema unamuonea, ukimbeba tutakuwa na wewe ni zuzu, unabebaje punda? Punda inabidi abebe mzigo na akubebe na wewe, umenielewa? Ukitembea na punda bila kumbeba wala kubeba mzigo umebeba wewe, utaonekana wewe ndo punguani kabisa. Kwa hiyo sisi haya mambo ya kuongelewa ni kitu cha kawaida kabisa. The only thing is, mimi nasema kudos sana kwa Millard. Mimi issue ya Millard sikujua kama alikupigia mara tatu kujua kwamba you okay, you are doing okay, kwa sababu tuna tendency. Kwa mfano jana tulikuwa na interview na Chino na Sergeant,
Sergeant.
Ukiangalia comment kwenye zile clips za interview ni watu wanataka vita tu. Huyo hamwezi pattern. Kwa hiyo hapo ndo mnaona mnamweza
Kwani hawezi kuwa noma mwenyewe.
watu wazima.
Ushagundua kwamba Watanzania hawajui chanzo cha ugomvi wa Paten na Sergeant.
No, sio watu wazima, sio watu wazima, baadhi ya watu. Kwa sababu unajua kusema Watanzania maisha basi ni wote. Kuna watu wako busy she wanadili na bonds tu, wanadili na
Hapo kweli.
Au wao baadhi ya Watanzania.
uwekezaji, wala hawajui. Sasa baadhi ya Watanzania au baadhi ya vijana wenzetu, kwa sababu vijana wengi ndio ambao tuko mtandaoni.
Wenye muda mtandaoni.
Yeah. Sasa kile kitabu cha Sudi ndo hapa. Matumizi ya muda wako. Si tumefanya interview na Chino Fresh. Chino hakuja hapa kuja kusema kwamba pattern hafai au patterns ndo ni namba 2, sijui Sergeant ndo namba 1, lakini kuna watu wameshikilia, mtu ana kidada. Kwanza kuona tu clip ya Chino unaingia na wana Man Gang utasikia kuna mtu aliandika mbona kama Panyarodi au wengi wanaenda wapi? Kwa hiyo mnataka kushindana na mtoto 2000 yule pattern anawaendesha. I'm like okay, hii inatokea wapi?
Da.
You understand? Kwa hiyo kuongea watu wataongea sana. Yaani ila mimi ambacho naweza nikasema ni kwamba tunashukuru Mungu hujajidhuru, hujachukua maamuzi ya ajabu. Unajua Kweli mimi namuongea kitu kizuri. Unajua wakati mwingine ambapo dunia inakuangukia kwa aidha lawama ama kuna kitu kimekutokea watu wamekiona kimepostiwa. Bro, sitamani hata kuimagine huu watu wanajisikiaje kwenye ile situation.
Alafu kwa sisi ambao tuko single, yani unakuwa uko peke yako tu.
Sasa umeona sasa yani hiyo ndo shida nyingine.
Sasa imagine inakuwaje?
Bwana.
Lakini sasa hivi umeshajipata.
Hapana.
Kwa hiyo zile picha ambazo tumeziona mtandaoni, si kuna picha nimeona mkumbato zito nini?
Kujipataje? Sasa kwa nini nimesema yule ni mpenzi wangu?
Yaani kukumbatiana na mtu
Asa love zile emoji kaka, watu unajua labda tayari.
mbona vile emoji namwekeaga hata Mina. Vile emoji.
Asa mtu mpaka unashika mpaka nanili kaka. Unashika mpaka kiuno kaka, kuna nini tena kwa?
Hapana, naomba ya John Jackson, naomba ieleweke niko single singular.
Yale maneno ndo haya.
Yaani wabongo wamekaa kama wewe tupe picha, sisi tutajua.
Si ndio? Wabongo wanajua nini cha kufanya.
Hapana, mimi nataka turudi kwenye kilichotokea. Una feel ni kwa nini? Kwanza ulitumia muda gani kutengeneza skit yako ambayo ulikuja kuiperform baadaye pale?
Ya performance ambayo niliifanya juzi ilikuwa ni kipande ambacho nilikibakiza kwenye show yangu iliyopita.
Ne. Ambacho hukukimalizia.
Kwa nikasema kwa kuwa kinamhusu rais, siwezi kukiperform kwenye show nyingine, nitasubiri show nyingine akija rais nitakimalizia.
Utakimalizia.
Kweli rais akaja nikakimalizia.
Na unadhani ni kwa nini? Yaani unadhani ni kwa nini? Because obviously haiwezekani ikawa ni watesi tu. Unadhani ni kwa nini watu wameamua kwenda nayo hiyo kwamba okay, wewe unaonekana uko disrespectful, hauna heshima kutokana na ile performance yako? Yaani wewe mwenyewe unadhani nini kimesababisha hayo maneno?
Unajua culture ya stand up comedy Tanzania ni mpya. Yaani ndo sasa hivi inakuwa.
Inakuwa
Show kama zile hazijawahi kufanyika Tanzania. Nchi zingine wanafanya, zinaitwa roast comedy show. Roast comedy show ni show ambayo unamuita mtu husika, unakaa pale unamtania mwanzo mwisho. Yaani mimi naweza kusema leo kwenye roast na dili na Mina.
Sawa sawa.
Comedian wote wanaandika seti kuhusu Mina.
Kuhusu mimi.
Kwa hiyo Mina akifika
Mina.
Najua.
pale tutadili naye mwanzo mwisho. Zishafanyika show Marekani, ila show za Tanzania eti president amekuja kwenye comedy hazijawahi kufanyika. Kwa hiyo sisi ambao tunaingiza hiyo culture Tanzania, kwa kuwa haipo tunaonekana kama vile mbona hawa wanadharau.
Ni kweli.
Sio dharau, ni culture ambayo inafanyika dunia nzima kwenye comedy.
Yeah, true, true, true.
Yeah. Ukiangalia kina Dave Chappelle, kina Kevin Hart wanafanya. Yeah.
Na of course Dave Chappelle comedy yake ni provocative. Yaani akifanya comedy special lazima watu wakasirike.
Big time.
Yeah.
Wamuongelee, kila mtu anakasirika.
Yeah, by the way, my role model.
He's your role model.
Oh.
Ah, okay, it makes sense.
Yes.
It makes sense.
Sawa.
Unajua Dave Chappelle anaweza kaongea watu wakaandamana.
Controversy kabisa. Yaani big time.
Yaani
Lakini tu yani ni Tanzania, nadhani tu ni watu ambao tumekuwa yani siwezi kitu kipya, kwa sababu mi kuna muda nikikaa nikitafakari naishia kucheka.
Ni kitu kipya. Yeah.
Hivi kumwambia Mheshimiwa Rais hatuonani ni kosa jamani, Watanzania wanataka waue mtu.
kweli.
Yani unajua kama ulivyosema ni kitu kipya na hatujazoea mtu anaweza akasema hivi,
Kweli.
Unajua wewe baadaye nakupa ume kiamka kae katafakari zile joko afu ugundue hivi mtu amekasirika nini?
unajua eh?
Kumwambia rais wenzako na namba yangu hatuonani, mtu amekasirika, kwa nini umwambie mama hatuonani?
Kwamba hatuonani.
Jamani, basi wewe unaonana naye.
Mwingine anakwambia mazingira ya ile comedy yake haikuwa sahihi.
You're right.
Wewe unaweza vipi kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba eti hatuonani mheshimiwa, sina namba zako, wenzako wana namba zako?
Mazingira yapi?
Basi kosa liko wapi?
Si ndo hapo sasa hivi.
Kuna zile nilikutana na watu wanasema ile ni mamlaka. Ile ni mamlaka. Unajua nyie vijana nikaona mama.
It's not that serious.
Sasa unajua nimekuta watu wanaongea mablo. Ile ni mamlaka. Unajua shida ya vijana wa siku hizi Instagram zimewaharibu, nikaona da.
Dave Chappelle
Kwa
Ngoja.
alimwambia president akati serikali inazuia madawa ya kulevya na bangi.
ndo kwanza nageuka.
Dave Chappelle alimwambia president, naona unazuia madawa ya kulevya na bangi. President akasema yes. Ni wewe unamwalika Snoop.
Ah. Sasa tunaona sasa.
Hiyo ukiifanya mlimani wanakuua.
Uli feel vipi? Si rahisi kwa mtu yoyote.
Yeah.
Kwa mimi nikiwa kati ya watu ambao wameshapitia social media bullying, najua.
Nilikuwa naona comment zako mimi na mimi alikuwa ananiandikia maneno ya faraja sana.
Umeona? So mwisho wa siku si kitu rahisi. Na ndio maana hata Millard Ayo akaona, hebu ngoja nimpigie simu nizungumze naye. Ni ngumu. So hisia ambayo ulikuwa unahisi kuhusiana ile kuwa bullied, kuanza kusemwa kwamba oya umezingua na nini na nini, ni hisia gani ambayo ulipata from that?
Cha kwanza kila muda alikuwa anaingia kwenye page ya Millard Ayo. Nasubiria nione amempost na ni Kamanda Muliro.
Kama ukamata.
Kama huyo kijana ni mkute hapo.
Ukiitwa.
Kuna muda kweli, kuna habari Millard Ayo aliposti kwa ofisi ya polisi, kuna watu wamevaa gwanda, akasikia polisi watu tamko gani tena jamaa?
Au ni mimi?
Mbona ng'ombe?
Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya pressure, lakini Ya mimi na washikaji zangu kina Ndalo, kina Craig, kina Koi, kila mtu alikuwa anacheka. Baadaye walikuja wakanichukua. Tukawa nao tunalol nao. Sasa Ndalo kuna muda Ndalo nakaa na Ndalo akaanza kuingiza utani kwenye serious. Kaambia tuongee yote ila kuperform mbele ya rais sahau.
Hata Steve Mweusi naye nilimuona alikuzingua zingua.
Hautarudia.
Alafu siku walikuwa na shoot, walikuwa na shoot nyimbo. So baadaye nyimbo ya Ndalo alikuwa shoot video yake mpya. Baadaye wameenda location. Mimi nimeenda location mida ya saa 2 usiku. Walifika saa 2 usiku wakaacha kushoot wakaanza kunishambulia. Eti mnaopiga picha msipige picha na Saidi, serikali isije kaona tunafahamiana.
Mambo ya mamlaka.
Na mtufula wako alikwambia nini?
Nani?
Mtufule.
Mtufula wako yani baada ya kusikia hizo taarifa.
Girlfriend wako.
Peace.
Mimi sina girlfriend.
Ah.
Yeah.
Kweli, kwa nini? Ni maamuzi umefanya?
Mimi nimetoka kuachana sio muda, so kama miezi miwili.
Kama muda gani? Nini kilitokea?
Nani before show iliyopita wakati namsema ex wangu. Yeah, kwa hicho kipindi cha nyuma nilitoka kuachika. Kwa sababu mimi ex wangu nilimfumania mara 3 siku moja.
Oya,
Haiwezekani.
Kivipi?
ngoja kwanza. Yaani ulimfumania kwa kitu gani? Maki mara tatu bro.
Mara 3 siku moja.
Siku moja.
Ulimfumania vipi?
Fumania mara ya kwanza nikaondoka, wakati nasubiria baadaye nipate muda tujiongea kwanza, nikafumania mara ya pili.
Cobra yo.
Na mwanaume mwingine hapo.
Hiyo sio cobra hiyo.
Mwingine.
Cobra hiyo she.
Subiri, hebu tuanze.
Sasa akati najiweka sawa, najiandaa kulia vizuri, nikachapwa ya tatu. Nikasema sasa hapa.
Nimenyosha mikono hivi.
Hebu tuelezee vizuri. Hiyo imekaa kama comedy. Tuelezee vizuri.
Comedy gani mila?
Yaani kwamba ilikuwaje?
Action ile muamini,
Ilikuwaje
Mimi yani nimemfumania na watu watatu siku moja.
Ehe. Ehe, wa kwanza nani ilikuwaje yani?
Katika mazingira gani?
Umefumania kwa message au nini au macho kwa macho?
Mazingira gani?
Unajua mimi sinaga tabia ya kushika simu ya mpenzi wangu. So hadi mimi simu yangu mimi napenda kucheza game. Kwa hiyo mimi game ambayo waga nacheza naye amelidownload.
Ah, okay.
Yeah. So simu yangu wakati nacheza game simu yangu ikazima. Ilivyozima akanipa yake nikawa nacheza game.
Ukachukua ya kwake pale. Ehe.
Sasa nimecheza game, unajua message za mchepuko zina tabia ya kijinga. Ukiwa peke yako zinafanya tu ding ding. Ila simu akiwa nao mpenzi wako zinakaa.
Zinakaa kweli. Ehe.
So wakati nacheza game. Zikapigwa simu nyingi sana. Namba ngeni na inaisha 63 nakumbuka mpaka leo.
Ehe.
Sasa mimi nikawa nazifanya nasubiri mwenye simu akija.
63.
Mbona kama unaijua?
Au ni yako she?
Nimekuwekea comedy.
Ehe.
Ah.
Sasa nikaa zikija na slide naenda kucheza game nasubiri mwenye simu aje.
Na ignore eh.
Sasa akaona simu hazipokelewi. Akatuma baby afu makopa mengi sana. Ikakaa pale juu. Sasa wakati naifanya hivi ili itoke.
Eh.
Unajua mimi sipendagi kusoma, nikajikuta nimeclick ikafunga chat zote.
Ukafungua chat yote.
Kwa hiyo ulikuwa hata hutaki kuisoma. Baada ya kuona baby bado ulikuwa hutaki kuisoma.
Kwa sababu mimi sipendagi kufuatilia matatizo. Yaani wewe ukiwa na mpenzi wako kuwa naye, as long as mimi muda nitakao kutaka na kupata it's okay. Kwa hiyo mimi waga sio mtu wa kufuatilia matatizo.
Eh. Eh.
Sasa nilivyoishika hivi, ndio nikaanza kufuatilia. Kumbe zile makopa kumbe naye alikuwa ameshatuma mwanzo.
Okay.
Hapo sasa ikabidi ni focus.
Yanarudishwa.
Nilivyo focus, nikakuta kuna sehemu anashukuriana kwa kazi ya jana.
Ah. Kazi gani hiyo?
Ah! Ah!
Ah, project kaka.
Ah.
Project eh.
Kazi gani hiyo?
John Jackson ndo.
Alimsaidia assignment.
Mwanangu, hii mbona noma hii?
Endelea. Ehe.
Tuendelee. Hujakaa vizuri.
Sasa unajua mi so nika nimeachana nao. Sasa wakati sitaki ajue kama nimeona vitu vyake. Kuna mtu nikakutana na chat nyingine.
Tena.
Walikuwa wametumiana video fulani za kijinga kijinga.
Mtu mwingine sasa.
Ni mwingine sasa. Sasa yule alikuwa ameseviwa.
Du.
Cheka na msikitika eti du.
Chika yani hii.
Nikatoka.
Huyu aliyeseviwa wametumiana video.
Hiyo siku kulikuwa kuna mechi. Kulikuwa kuna mechi Yanga alikuwa anacheza. So mimi nikatoka nikaenda mpirani. Mimi nikiendaga mpirani waga sirudi nyumbani mapema kwa sababu waga narudigi, yani mimi na Ndaro tunapenda kuchelewa kurudi. Kwa hiyo anajua si mida yetu ya kurudi nyumbani kuanzia saa 7 kuendelea. Sasa siku mechi imeisha tu mida kama ya saa 3 mimi nikawa nimerudi nyumbani kwa sababu nilikuwa nimevaa viatu. So nikarudi nyumbani nivae sendo alafu ndo nitoke. Nikakuta kuna gari imepaki nyumbani tena kuna mtu mwingine. Alafu yumo naye ndani.
Yupo kwenye gari. Na hiyo nyumba ni nyumbani kwako hapo?
Ndani kwako kwake.
Ni kwangu.
Yeah.
Ulikuwa unaishi naye?
Yaani siishi naye ila
Au zile anakujaga tu na kuondoka.
Alikuwa anakuja.
anakujaga anakaa muda kwa sababu yeye alikuwa akaida. Kwa hiyo akija da anakaa muda mrefu.
Kwa hapo ikawaje, ukafanyaje hapo?
Kesho yake alikuta tiketi yake.
Ukuwa na muda.
Sasa nilikuwa na
Ya kusafiri.
Sema una roho nzuri mwanangu.
Wangu na roho
Lakini huo usiku
Hadi ticket
nzuri sana.
ulifanyaje?
tunamtafutia. Hadi ticket tunamtafutia.
I say.
Kwa sababu nilikuwa yani swala la kufika kwao ilikuwa jukumu langu, sababu wazazi wake walikuwa wanajua yupo kwangu.
Alikuwa ameimport.
Kwa hiyo lazima nihakikishe mimi amefika kwanza, afu ndo mambo mengine yaendelee.
Yupo kwako.
Oh.
Hata makosa yake nilimwambia alivyokuwa kwao. Kwa sababu wewe ningemwambia kabla hajafika wewe asingefika kwao.
Ah, mwanangu umejikaza sana.
Potelea mbali. Wewe ulikuwa tukikuacha kidogo ungeenda kuoa, uongo.
Ala.
Make hadi wazazi wana.
Jux alikuwa anakuta mimi nishaingia kwenye mambo yetu.
Hey.
Na huo usiku ulifanyaje?
Yaani
Yaani umekuta gari katika walikuwa wanafanya nini?
Afu asije kumwambia mtu yote. Yaani nimemwambia mtu wa kwanza hapo kwa sababu hata washikaji zangu walikuwa wakiniuliza yuko wapi, niambia yupo atakuja.
Okay.
Kwa sababu ni watu walikuwa wanaheshimiana naye. Sasa sikutaka watu waone kumbe alikuwa ni mtu wa nini.
Ya, ni kweli.
kwa ukuwahi kuhadisia hii story.
Kwa hiyo ulipogonga mlango ukawakuta ndani red handed. Ulivyoingia ndani ukawakuta wako red handed au uliwakuta?
Akawakuta kwenye gari.
Soko wako kwenye gari.
Kwenye gari, unajua kwenye gari mkikaa pale mambo
Wanazungumza.
Kwa hiyo uliwashtua au uliwashtua au kuwashtua?
Amna, mimi niliingia ndani nikavaa zangu sendo afu nikatoka. Ila yeye aliniona.
Okay, kwenye gari ulikuwa kwenye mazingira gani baada ya kuwaona?
Wewe unajua ukikaa na mtu
Bro, gari iko hivi, ngoja nikuelezee.
Yani
Na ambaye asikize radio tuelewane. Kuna passenger seat na kuna driver seat. Yaani kuna seat ya dereva na kuna seat ya
Alafu ikiwa ni kawaida hizi siti waga zinakuwa zimekaa hivi. Ila shida ikianza waga zinarudishwa hivi.
Siti imebendi.
seat inarudishwa nyuma kidogo.
Ice cream nini koni.
Kwa kama uelewi John Jackson.
Nishakusoma.
Kwa hivyo anyway, mimi nakupongeza kwa ujasiri wako mwanangu.
Sasa mwanangu
Kwa sababu tunavyozungumza hapo kuna mwingine angekuwa yuko Segedance, au kuna mwingine atakuwa labda alikuwa ameshaenda Central, either amemjeruhi mtu au kavunja vio.
Yaani watu wanabadilishana majumba ya serikali.
Kwa mpango huo lazima uende yani kwa mpango huo lazima uende kweli ukamkomoe mbele ya rais kwamba rais naomba ukamkomoe.
Yeah, you get. Lakini wewe umewezaje kujishikilia? Umewezaje kujishikilia?
Yaani hapo nimemuelewa.
Kwa hiyo mbona nilikuwa na sababu ya kumkomoa.
Ulikuwa unasema hajawahi kukutafuta baada ya pale kwamba unanisema huko mbele ya rais unaniongea.
Au anataka labda mrudiane.
Hajawahi kukutafuta.
By the way amenitafuta. Unajua mimi sipendagi mtu ambaye nishakaa naye muda mrefu eti tuwe na vita. Kwa sababu makosa amenikosea siku moja, ila tumeshaishi siku nyingi sana za amani. So sometimes natumiaga zile siku za amani.
Sema hiyo siku moja kapiga 3 bila. Afsa umekaa tu huko.
Hivi waga namuita Madam Patrick.
Ile haki kweli.
Patrick.
Ile
Kwa amekutafuta.
Kwa tuna chat sasa hivi kama washikaji. So
Mnaongea kama washikaji.
moja watu ambao naombea wafanikiwe ya.
tuzo yako unayo.
Lakini hau feel guilty labda wewe ndio ulikuwa una makosa kwa sababu kuwa na watu watatu mtu mmoja sio kitu cha mchezo.
Sio kitu cha kawaida.
Unajua mwanaume kucheat ni bahati mbaya, ila mwanamke ni plan.
Kwa hiyo labda wewe maana yake ulikuwa
Mimi kama nilikuwa na cheat, sio kama nilikuwa. Of course kila mwanaume ana cheat.
Ngoja.
Yaani unakosa nini kwa mpenzi wako mpaka uchiti?
Hiyo ya John Jackson ya kinafiki hiyo.
Kwa nini usitulie katika mahusiano?
Hiyo ya John ya kinafiki hiyo.
Kwani kuchiti ni nini?
Kwa nini usitulie katika mahusiano?
Kuchiti nini? Kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine.
Wewe unaweza usiende kwenye mahusiano.
Ila
Wewe tu ukatembea naye tu, ila uko naye kwenye mahusiano.
Kutembea naye.
Unajua
sasa sisi tunatembea, basi tunatembea na mimi nakwenda hapo chini kuchukua maji na kurudi.
kufanya naye mapenzi.
Kimwili.
Na sio lazima utembee naye hiyo, hata ukichati naye kimapenzi, ukimtongoza.
Sasa nikuulize.
Sema la ya kucheat ufanye kabisa mapenzi. Hamna kitu kinauma eti umekamatwa kwa kuchati tu.
Nikuulize.
Ile noma.
Wewe ni mtu hauna akili.
Nikuulize. Haya, kuchati na mtu tu hivi nini nini. Haya, mbona wachezaji wanatokaga wanaenda kufanya mazoezi? Sasa ni una warm up tu labda usisahau.
Sawa. Basi kucheat hairuhusiwi, mazoezi yanaruhusiwa.
Usisahau jinsi ya kuchati.
Tuiweke hivyo.
Kwa hiyo Saidi anachomaanisha kwamba Shemela aliamua kunini?
Sasa.
Mtukulu yako aliamua kukulipizia basi.
Kwa nini?
Yaani kwamba wewe si uko na cheat ni kawaida yako unasema?
Hapana, mimi nimesema ingekuwa na cheat mimi. Unajua nimesema mwanaume kucheat ni bahati mbaya, ila mwanamke kucheat ni plani.
Ni kawaida umesema.
Okay, pengine kulikuwa kuna matukio ambayo ulishampiga, so akawa kama analipiza kwa kumbukumbu zako sasa ukiangalia.
Labda kama yapo yeye ila kuniambia, ila kwa hapana sikumbuki. Yeah.
Okay, tusogee kwenye ile show.
No, tutoke huko chumbani samaki.
Tutoke huko chumbani tafadhali.
Mko chumbani sana kwa Saidi.
At least turudi sebuleni.
Baada ya kufanya ile show, umeshapokea any calls kutoka Ikulu au kutoka kwa viongozi ambao walikuwa wanakupa hizi fursa za kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais? Na je, wao wamekupa negative comment za aina yoyote kwamba hatujapenda au nini? Kuna namna yani umeona negative energy ya aina yoyote kwamba ulikosea au ni sisi tu kwenye mtandao ndo watu wamesema hivyo?
Hapana, mimi sijapokea simu yoyote ya kupewa negative comment yoyote, wala kwa mwandaji wa event ambaye alinipa nafasi ya kuperform.
Alikualika.
Hapana.
Okay.
Yeah.
Na uko sawa nao.
So mimi na
Na baada hapo naona ukaenda kuperform kwa
Kwa Dr. Kuperform tulikuwa tunaenda, nilikuwa nahamasisha ile Tulia Marathon, lakini pia tulikuwa tunakimbia.
Ah, safi safi.
Mimi
lakini everything is good, yani hauja
Na alinialika Tulia mwenyewe.
okay.
Nice, nice.
Sawa, kuliko hilo swala vizuri. By the way, mimi nakupongeza kwa sababu haujataka kuangalia lile jambo in negative way. Umelichukua na kuliweka katika mtindo wa fursa. Kuna show yako ambayo inakuja hivi karibuni.
Yeah, Hatuonani Comedy Special.
Hatuonani Comedy Special. Imekaaje na watu expect kitu gani kwenye show yako?
Ile ni show ambayo inakuwa ni ya solo artist. So lakini pia watakuwepo comedian wengine kwa ajili ya kunisindikiza. Ni itafanyika tarehe 6 mwezi wa 6 pale PSSF Commercial Complex, ambao hapa juu PSSF ni ile jengo refu kabisa la blue pale karibu na Mlimani City. Yeah, na tayari tiketi ziko nilipe, unazipata kwa shilingi 20,000 na 50,000.
Wow.
Wanaohitaji makochi, kuna namba zipo, kama Harmonize tayari ana kochi lake.
Ah.
Konde Boy Jeshi amesema mimi sitaki kuchelewa, ana kochi lake tayari.
Safi.
Lakini soon tutapostia mgeni rasmi, sababu my target mgeni rasmi pia atatoka serikalini, ili kuonesha watu mbona sina serikali hatuna baya.
Oh. Ndio.
Uko sawa.
Safi.
Kitu kizuri sana.
Yeah.
Wanasema watu wakikutupia malimao, tengeneza juisi.
Okay, nirushia mawe sikurudishii na kusanya najenga msingi.
You feel me?
Yeah.
Safi sana.
Ah.
Yeah.
Kuhusiana na ile cheni uliitoa wapi? Je, imeshamfikia mama?
Kwa nini mila? Kwa nini usiulize direct?
Na kuna bahasha ulipewa wewe ilikuwa ina nini?
Mbona unauliza?
Nimekuulizia mimi.
Basha alipewa hela, ila cheni vipi?
Cheni. Basha ilikuwa na hela.
Kiasi gani?
And by the na unajua watu mbona watu mnauliza kuhusu cheni? Mbona mnauliza mama alinipa namba siku ile, mbona mjani?
Alikupa namba? Alikupa namba yake ya simu?
Yeah.
Ndio ile mama atuonani hauna namba yangu, akakupa namba kabisa
Ukifuatilia ile wakati ananipa bahasha kuna business card ilikuwa juu akanisanishia.
Oh.
Ne.
ya namba yake ya simu.
Hebu itaje.
Nitaje namba yake ya simu?
Itaje.
Jiheshimu wewe.
Mara ya mwisho umezungumza naye nini Mheshimiwa Rais?
Nani? Mama. Sasa unataka siri zetu?
Sasa ile hata una
Kwa hiyo siku ile ulipomwambia mama wenzako ana namba yangu wewe huna, ina maana mama akakupa business card yake kwamba namba yangu hii hapa.
Alinipa business card.
Oh wow.
Yeah.
Kwa hiyo hapo una namba, nionyeshe.
ya Mama Samia.
Nionyeshe.
Kama kweli anayo.
Kwa hapo kwenye simu
Itaje kama unayo.
Mina kama ana agenda zake.
yako una namba ya rais.
Au fanya hivi. Namba utaonyesha PSSSSSS kwenye show.
Mwisho ngapi?
Mwisho ngapi? Ile
Ile cheni ile, lakini hawakuikubali ile ulipoipeleka.
cheni, unajua watu wamesema cheni ilirudishwa. Cheni ilikuwa sio ya kumpa Mheshimiwa Rais. Ilikuwa ni ya kumuonesha. Kwa hiyo alivyoiona, alivyoiangalia na aliangalia na akanishukuru. Ukiangalia ile video mbali utaona. Shida ni kwamba watu hawajui kilichoongelewa. Mimi ndo nilikuwa pale. Mama aliangalia na akanishukuru, nikaondoka na cheni yangu.
Ulimuonesha kwamba umeprinti cheni ambayo ina picha yenu.
No, ile cheni mimi niliposti kipindi kile na posti mabango na nini. So katibu wa rais ile cheni aliiona akaniambia nimtumie. Na nadhani alienda kumuonyesha Mheshimiwa Rais. So ile siku Mheshimiwa Rais nilimuonyesha kama sija kajua tumeedit cheni hii hapa.
Okay. Ah, hii hapa.
Cheni hapa.
Akashukuru nikaondoka. Yaani hakuna kwamba eti nilimpa mama akaniambia sitaki cheni yako chukua. Unajua walivyoiweka kama Instagram ni kama Saida amempa mama cheni, mama akaichukua akamponda nayo. Yaani sitaki cheni. Jamani.
Na kuna mtu alionekana kama anatoa kitu hivi kwenye kiuno.
No, ile ni sehemu ya security.
Kuna ile picha jamaa kama
Sababu mimi cheni nilikuwa sijaishika mkononi. So ulipofika mbele ya Mheshimiwa Rais, nilipoingiza mkono mfukoni, naye akaingiza.
ikabidi na yeye aingize mkono mfukoni
Kwamba toa unachotoa na mimi nitoe changu.
Hapa ipo.
kwa ajili ya usalama.
Ni kitu cha kawaida.
Kila mtu na cheni zake.
Mimi nilipotoa cheni akasema kumbe cheni.
Da.
Kwa ungebugi tu kidogo pale ubongo ungemwagika.
Na siwezi kubugi. Kwa nini ubugi?
Oya, Big Man Philly, shout out sana kwa Castle Lite. Oya Meki.
Oya, make a lighten up right now, yeah?
Ndio sasa.
Castle Lite, the extra cold refreshment, ndiyo bia ya kipekee inayokupa the crisp refreshment that you need. Ladha safi kutoka kwenye kinywaji chenye low calories inayokupa uhuru wa kufurahia maisha bila mipaka. Lighten up na Castle Lite haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Big Man Philly, lile swali uliouliza Jackson Rogatus kauliza.
Yeah.
Kasema kwenye mtandao wa X, anasema nao kwa upande wa comedy nimeona kama kuna vita fulani hivi, sababu kuna show ilifanyika Mlimani ikasemekana haukuja, pakawa na picha zikionyesha hivyo.
Watu hawakuja anamaanisha.
Watu hawakuja, nadhani alimaanisha hivyo.
Na aliyepost ilikuwa ni Baba Levo ndo amepost hiyo kwamba watu hawajaja. Baba Levo unajua anakuwa anawakanyagia kina Saidi. Sijaelewa shida nini hapo.
Jackson Rogatus kwa hiyo akauliza, anasema hii inaonyesha hivyo, unadhani inakuza tasnia ya comedy au inaididimiza?
Sisi unajua sisi hatuwezi eti kuacha kukuza tasnia kisa mtu mmoja. Alafu kingine Watanzania tu waelewe, sisi comedian ni upande wa X. So kuna vita tu nyingi lazima vije, tupo upande wa X.
Okay.
Upande wa ex kivipi?
Upande wa X.
Sijaelewa.
Wanajua wengi wanaokanyagia maisha yako date pale. Sasa kwa sisi ndugu wa mke tuna shida.
Kwamba Baba Levo na naniliu na ex wake.
Big Man Phil. Hiyo umesema wewe.
Kwa hiyo ndugu wa mke.
Ndugu wa mke tunakanyagiwa sana.
Wote hawapendi. Au nyinyi ndio mliosababisha.
Big Man.
Sasa sisi.
Hawa watamaliza.
Yaani hapo kwamba Baba Levo anawasema kwa sababu ya Asma.
Wako na comedian na nawazimia mic. Hawa ni watangazaji na comedian.